Mtazamaji wa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emanuel Simiyu Muchuta. Naamini kipindi hiki nakupata salama popote unapotazama. Kama ni mara yako ya kwanza, nichukue muda huu kukaribisha kwa kipindi ambacho Mungu amekitumia kubadilisha na kubariki maisha ya watu wengi. Ndugu mtazamaji, leo nitaanza kwa kukuletea shuhuda, mambo ambayo Mungu ameanza kutenda katika maisha ya watazamaji wetu. Nianze na ushuhuda kabla sijakuletea neno la Bwana. Huyu ni ndugu ambaye alinitumia message kama ninavyowapa muda wa kunitumia ujumbe baada ya kipindi. Na alinitumia ujumbe, naomba nianze kwa neno ambalo nilimtumia kumjibu ujumbe wake. Nikamwambia, Bwana akufanyie mlango wa kutoka kwenye hili jaribu, akupe ushindi, meza zipinduliwe kwa ajili yako. Hayo ni majibu ambayo nilimpa huyu mtazamaji wangu. Na anashuhudia, anasema, mtumishi wa Mungu, hiyo ni SMS ulionitumia kunijibu. Nilikuwa na changamoto, walitaka kunifukuza kazi, nikakutumia ujumbe huu na ukanijibu kwa hilo neno ulilonitumia, na nikalishika kwa imani. Hata sasa sijafukuzwa kazi, kila mtu amenyamaza kimya, ninaendelea na kazi yangu kama kawaida. Mungu akubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ndugu alitaka kufukuzwa kazi, na baada ya kutishiwa kufukuzwa kazi akatuma ujumbe na nikamjibu, Bwana apindue meza, na Mungu anayeliangalia neno akamjibu, na sasa bado yupo kazini. Mwingine akatuma ujumbe, akanipigia simu juzi. Huyu dada ameteswa na mateso ya ajabu. Alikuwa ananitazama kama unavyonitazama, na kipindi ambacho nilisema nyosha mkono wako uombe, huyu dada amekuwa akikataliwa kila mahali anapokwenda, kila nyumba anayoingia, kuna hali ya kukataliwa isiyo ya kawaida imekuwa juu yake. Na wakati anatazama unavyonitazama, akanyosha mkono wake, maana nilikuwa nazungumzia neno linalomhusu. Aliponyosha mkono wake wakati wa maombi, nguvu za Mungu zikamshukia, akadondoka chini, na aliposimama ndio ilikuwa mwisho wa hiyo hali yake ya kukataliwa. Aliponipigia simu, Mungu amempa kibali ambacho hajawahi kushuhudia katika maisha yake. Nataka ujue ndugu mtazamaji ya kwamba Mungu anajibu maombi na Mungu anathibitisha neno la watumishi wake. Na leo tunapokuingia kwenye neno la Bwana, nataka ufungue moyo wako, maana bado Mungu anatenda kazi. Maandiko yanasema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Anachotenda kwa mmoja anatenda kwa wengi. Hizi ni baadhi tu ya shuhuda chache ambazo Mungu anaendelea kutenda katika maisha ya watazamaji wangu. Nataka ufungue moyo wako. Ninaamini neno la leo linakuhusu, na Bwana atalitumia kujenga maisha yako, kuponya maisha yako na kukufungua kutoka kwenye hicho kifungo katika jina la Yesu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru sana kwa matendo yako ya ajabu katika maisha ya watazamaji wangu. Ninakushukuru kwa neno lako ambalo linatenda kazi na hata leo linakwenda kutenda kazi. Bariki kila mmoja anayetazama kipindi hiki, kisimuache alivyo katika jina la Yesu. Kupitia kipindi hiki, ponya wagonjwa, wafungue waliofungwa, wape wanao miujiza na ishara na ajabu walilosikia zamani. Baba, tunakushukuru maana unatenda kama ulivyotenda siku za kale, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Na ndugu mtazamaji, leo nitaanza series au mfululizo wa mafundisho ambayo ninakwenda kuyafundisha huu mwezi wa 6 na sehemu ya mwezi wa 7. Tunaingia kwenye kipindi cha mfungo wa siku 40 kuanzia tarehe 15 mwezi huu wa 6. Nao nitakuwa nikizungumzia neno ambalo Mungu ametupa. Naamini kuna watu wengi ambao wamebarikiwa kupitia hii mifungo miaka iliyopita nilipokuwa nina huduma hapa kwenye Upendo Television. Na naamini kabisa ya kwamba mfungo wa mwaka huu unaenda kuwabariki wengi.
Maana huu sio mfungo tu wa kanisa, huu ni mfungo wa mwili mzima wa Kristo ambao wanashiriki pamoja nami katika kutazama vipindi hivi. Ninaamini kama Mungu alivyotenda katika mifungo iliyopita, wengi walionitazama wamepata shuhuda, na ninavyoongea sasa hivi kuna watoto ambao wameitwa majina ya mifungo iliyopita. Na mfahamu mtoto anaitwa Penueli, sio mmoja, zaidi ya mmoja, ambao walipatikana kupitia mfungo wa Penueli. Ninaamini kabisa katika jina lipitalo majina yote, neno ambalo linakuja siku ya leo litakusaidia kukuandaa wewe ambaye ungependa kushiriki baraka za mfungo wa siku 40 ambao haifungashwi na dini, haifungashwi na dhehebu, ambao ni wa kila mmoja anayeshiriki madhabahu haya ya Redeemers Hour. Nao ninazungumzia siku 40 za ukombozi kwa ajili ya kumiliki milki zako. Siku 40 za ukombozi kwa ajili ya kumiliki milki zako. Obadia sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 17. Naomba unisikilize kwa makini. Naamini kuna mtu ambaye Roho Mtakatifu atakuia, Roho Mtakatifu atakugusa uwe sehemu ya mfungo huu. Lakini sikilize mtu wa Mungu ya kwamba kila kitu kinachokujilia kwa neno la Bwana hakiwezi kukufaidi kama hauna uelewa mzuri ama ufahamu mzuri kukihusu. Kila ufunuo unahitaji upeo au kuelewa ili ukaweze kufaidi. Anasema hivi, bali katika mlima Sayuni kutakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Naomba nisome huo mstari katika tafsiri ya King James. Katika King James, katika Obadiah sura ya kwanza mstari wa 17 anasema, upon Mount Zion shall be deliverance. Hilo ndio neno ambalo nalitafuta. Shall be deliverance. There shall be holiness, and the house of Jacob shall possess their possession. Na mstari wa 18 katika tafsiri yetu ya Kiswahili ya SUV anasema hivi, katika tafsiri ya Kiswahili anasema, na nyumba ya Yakobo itakuwa moto, na nyumba ya Yusufu itakuwa mwale wa moto, na nyumba ya Esau itakuwa mapua makavu, nao watawaka kati yao na kuteketeza, wala hatasalia mtu awaye yote katika nyumba ya Esau, kwa kuwa Bwana amesema hayo. Mstari wa 19 anasema, na watu wa Negebu wataumiliki mlima wa Esau, na watu wa Shefala watamiliki Filipi, nao watamiliki konde la Efraim na konde la Samaria, na Benjamin atamiliki Gileadi. Mstari wa 20 anasema, na watu wa jeshi hili la wana wa Israeli waliotekwa, walio katika Wakanani, watamiliki mipaka ya Sarepta. Na watu wa Jerusalem waliotekwa, waliomo Sefaradi, watamiliki miji ya Negebu. Mstari wa 21 anasema tena, waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni ili kuhukumu mlima wa Esau, na ufalme utakuwa ni mali ya Bwana. Nao tutakuwa tukichukua sehemu kidogo kidogo kulingana na muda nilionao ili kuangalia hili neno, maana ndio msingi mkubwa wa mfungo wetu huu wa siku 40 za ukombozi na kumiliki milki yako. Nisikie mtu aseme haleluya. Na ndugu mtazamaji, nisikilize kwa makini. Hakuna mtu anaweza kukuombea vizuri kama wewe unavyojiombea mwenyewe. Ninaamini kabisa unapoendelea kunisikiliza utaelewa kwa nini wewe ushiriki katika haya maombi ambayo ninaamini ni moja ya silaha ambayo Mungu anaenda kuitumia kuwatoa wengi katika vifungo vyao. Hakuna mtu anaweza kukuombea vizuri kama wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unajua maumivu unayopitia, unajua vifungo vilivyokutesa, Unajua mateso ambayo umeteseka. Hata ukimwelezea mchungaji au mtu wako wa Mungu au mtumishi wa Bwana atakusikiliza tu, lakini anayefeel anachopitia ni wewe. Na ndio mtu mzuri wa kukuombea ni wewe kujiombea mwenyewe. Na nitakachokuwa nikikifanya ni kukusaidia wewe mtazamaji wangu ujue namna ya kujiombea na kujitoa katika vifungo ambavyo vimekutesa muda mrefu. Anasema katika Obadia 1:17, anasema katika mlima Sayuni, jina la Bwana libarikiwe. Anasema kutakuweko na wakuokoka. Kiingereza kinasema kutakuweko na ukombozi. Anasema na utakuwa mtakatifu. Anasema na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Nataka ujue ndugu mtazamaji ya kwamba kuna vitu katika maisha hautaweza kuvimiliki mpaka umefunguliwa vifungo fulani. Kuna vitu ambavyo unatamani kuwa navyo katika maisha. Kuna kilio katika maisha yako kwa sababu ya kifungo ambacho kimekutesa kwa muda mrefu. Na unapokuwa na hicho kifungo, kuna vitu ambavyo hauwezi kuvimiliki mpaka umeweka huru na hivyo vifungo. Na maandiko yanatuambia hawa watu, anasema kutakuwa na ukombozi. Na baada ya ukombozi anasema na utakuwa mtakatifu. Anasema na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Ninakuombea katika jina la Yesu kwamba tunapoingia katika hizi siku 40 za ukombozi na kumiliki milki zetu, hautawachwa nje katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na tuna aina nyingi ya mifungo, lakini nataka nikuambie moja ya mfungo ambao ni mama wa mifungo yote ni mfungo wa siku 40. Moja ya njia ambayo Mungu ametupa kutatua na kuondokana na vifungo na mateso katika maisha haya ni njia ya mfungo. Tuna aina nyingi ya mifungo: mfungo wa siku moja, mfungo wa siku 3, mfungo wa siku 7, mfungo wa siku 21. Lakini mama wa hii mifungo yote ni mfungo wa siku 40, ambayo mwezi huu nitachukua sehemu kwa sehemu kukuonyesha umuhimu na nguvu ya mfungo wa siku 40. Ezra sura ya 8 ule mstari wa 21, Biblia inatuambia, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu. Tutafute kwa Mungu njia iliyonyooka. Maisha hayawezi kuleta baraka, hayawezi kufurahia kama hauijui njia iliyonyooka kuhusu maisha yako wewe, kuhusu watoto wako na hata kuhusu shughuli unayoifanya. Walijinyenyekeza mbele za Bwana. Tunapofunga tunajinyenyekeza mbele za Bwana kutafuta njia. Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba utaiona njia ya kutoka kwenye hayo mateso katika jina la Yesu. Na ukisoma mstari unaofuata anasema, maana niliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatenda mema. Nataka ujue moja ya faida na baraka ya mfungo ya kwamba unapomtafuta Bwana, ule mkono wa Bwana unakuja juu yako kukutenda mema. Na usijali mabaya ambayo shetani ameyatenda katika maisha yako, lakini najua siri moja, namna mfungo unaweza kuprovoke mkono wa Bwana kuja juu ya maisha yako kukutenda mema, kwa sababu umenyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari. Ndugu mtazamaji, kwa miaka zaidi ya 12 kila mwaka tumekuwa na mifungo hii, na Mungu ameitumia kugeuza na kubadilisha maisha ya watu wengi. Tuna shuhuda hapa za watu ambao Mungu amewatendea mambo yasiyo ya kawaida. Ninavyoongea sasa hivi, kila mwaka Kila mfungo umemfungua tumbo la mama aliyetamani mtoto kwa muda mrefu. Tumeshuhudia katika mifungo hii watu ambao wameteswa na aina nyingi ya vilevi. Kuna baba mmoja wanaye tangia wamezaliwa wamemwona baba yao akinywa pombe, na pombe ilimdhalilisha baba yao kwa miaka mingi. Lakini wakati wa mfungo wa Efata, yule baba, wale watoto, mmoja wao ambaye ni mshirika wetu alishiriki kwenye ule mfungo, na baada ya maombi ya zile siku ambazo tulikuwa tunafunga, baba yao akaacha pombe na amekuwa ameokoka, hata amelala juzi akiwa ndani ya Kristo kwa sababu ya mfungo wa Efata. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu ambao waliteswa na vifungo vya madeni, lakini kwa kunyenyekea mbele za Bwana kwa siku 40 Mungu amewaondolea vile vifungo. Kwa sababu gani? Kila mara unapomgoja Bwana, moja ya kitu ambacho kinajengwa ndani yako ni mtu wako wa ndani. Nataka ujue vita vya maisha vinavyolenga ni mtu wako wa ndani. Kuna watu leo mambo fulani yamewashinda katika maisha kwa sababu mtu wako wa ndani ni dhaifu, hawezi kupambania maisha yako. Nao tunapofunga tunaweka pembeni chakula hata angalau kwa masaa 12 kila siku mchana, and then tunawezesha mtu wetu wa ndani kwa maelekezo ambayo nitakuwa nikikupa na itakusaidia hata kumwezesha mtu wako wa ndani ili akusaidie kupambana vita ambavyo umekuwa ukipambana. Kwa nini siku 40? Kwa haraka na kisha naamini kwa sababu ya muda tutaliendeleza wiki ijayo. Kwa nini siku 40? Cha kwanza, 40 ni namba ambayo Mungu ameitumia kwenye Biblia kuharibu mzunguko mbaya. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 7 ule mstari wa 4, nitasoma wa 4, lakini kuanzia sura ya 6 ya 7 anaongea kuhusu gharika. Anasema maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua. Anasema siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai, anasema nilichofanya juu ya uso wa nchi kitafutiliwa mbali. Na wote tunajua ya kwamba hapa ni wakati ambapo dunia ilikuwa imechafuka, maovu yameongezeka, na Mungu amekasirikia kwa sababu ya uovu wa mwanadamu. Na Mungu akataka kufuta kila kitu ili aanze upya na huyu mtu anaitwa Nuhu na familia yake. Na maandiko yanatuambia nini? Ukisoma katika mstari wa 21 wa hicho kitabu, anasema wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, ndege, wanyama wafugwao, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambacho juu ya nchi, kitambacho juu ya nchi, na kila mwanadamu. Mstari unaofuata anasema kila kitu chenye pumzi ya roho na uhai puani mwake kikafa, na kila kilichokuwa katika juu ya nchi kavu. Mstari wa 23 anasema kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa na kitambacho, ndege wa angani. Anasema ikafutuliwa mbali katika nchi, ikabakia Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina. Nao Mungu alitaka kuondoa evil cycle. Nao leo hatuzungumzii kuhusu watu, lakini tunazungumzia vitu ambavyo katika maisha yako vimekutesa, vimekudhalilisha kwa muda mrefu. Na moja ya silaha ambayo Mungu amelipa kanisa ni siku 40. Zina uwezo wa kufuta mzunguko mbaya wa uovu, kama Mungu alivyoisafisha dunia kwa gharika la siku 40. Maombi ya siku 40 ya kumaanisha yana uwezo wa kufuta maovu katika maisha yako na kukupa mwanzo mpya katika jina la Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, kwa sababu ya muda, Samueli wa kwanza sura ya 17 ule mstari wa 16, tunaambiwa kwa habari ya Goliati. Lile jina Goliati maana yake ni mtu anayeshika watu na kuwavua nguo, ndio maana ya jina Goliati. Anasema na yule Mfilisti, anasema hukaribia asubuhi na jioni akijitokeza siku 40. Nao kila siku alikuwa anatoka analitukana jeshi la Bwana, Sauli akiwepo mfalme. Lakini siku ya 40, hiyo ndio siku ambayo Daudi aliinuka, na wote mnajua matokeo ya kwamba ukisoma mstari wa 50, Daudi Alimwangamiza Goliati. Anasema na huyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamua, lakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Kilichomuua Goliati ilikuwa siku 40. Siku ya 40 ndio ilikuwa mwisho wa matusi haya katika maisha ya wana wa Mungu. Ninaamini kabisa ya kwamba kila baada ya siku 40 Mungu humuinua Daudi ili kupambana na kilichopambana na wewe. Na ndio maana ninaamini ya kwamba siku 40 zinaweza kumuinua Daudi. Daudi sio tu mtu, Daudi ni system ya Mungu ambayo anaweza kuitumia kuiondoa aibu katika maisha yako. Ni baada ya siku 40 za wana wa Mungu kutukanwa, Mungu akamuinua Daudi akamwangamiza Goliati siku ya 40. Kuna aibu inaendelea katika maisha yako, kuna aibu inaendelea katika afya yako ambayo kwa muda mrefu adui ameitumia kuitukana maisha yako, lakini naamini katika jina la Yesu, kwa siku 40 ulizomaanisha na Bwana Mungu anaweza kuzitumia kuondoa aibu katika maisha yako katika jina la Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Jona sura ya 3 mstari wa 4, na kuambia tu kwa nini siku 40. Maandiko yanasema hivi: Yona akaanza kuingia mjini mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akisema, baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Nawe unajua ilichotokea baada ya siku 40, rehema za Bwana zikaifunika Ninawi, na Ninawi haikuangamia kwa sababu ya toba ya siku 40. Mungu akaiponya Ninawi, uovu uliokusudiwa ukaondolewa. Kuna vitu katika maisha yako haviwezi kukomeshwa mpaka vimetumbikizwa katika maombi, neno na kumtafuta Mungu kwa siku 40 na kisha kukomesha. Hizo ni siku ambazo Mungu anazitumia kukomesha mizunguko mibaya katika maisha ya watu. Kama utapanda mlimani na umtafute Bwana kwa kumaanisha, kwa nidhamu nzuri, kwa siku 40 unaweza kukomesha mzunguko wote wa uovu katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu ya muda, kwa nini siku 40? Unaweza kuzitumia siku 40 kutoka kwenye kifungo chochote ambacho adui amekuweka ndani. Hamna kitu kinamchosha shetani kama mtu kumtafuta Bwana, kukaa weponi mwa Bwana siku 40. Hamna kifungo kitakacho survive. Ukisoma katika Luka sura ya 4 ule mstari wa kwanza, anasema Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu akarudi Jordan akiongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 nyikani. Mstari wa pili anasema akajaribiwa na Ibilisi, siku hiyo alikuwa hali kitu, na ilipotimia aliona njaa. Tukisoma mstari wa 13, mstari wa 13 maandiko anasema hivi: basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Mstari unaofuata unanibariki, anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, na habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Kumbuka Yesu alizaliwa hadi miaka 30 hajulikani, hatambulikani, lakini alipoingia katika mfungo wa siku 40 akafika mahali adui akamjaribu, lakini anapoendelea kumtafuta Bwana siku baada ya siku, ilipofika siku ya 40 shetani akachoka, na baada ya shetani kuchoka Yesu akarudi na nguvu. Wakati shetani anachoka, mwana wa Mungu anaongezeka uwezo, Yesu anaongezeka uwezo. Na usikiliza, baada ya siku 40 adui hakuweza tena kumzuia Yesu kuonekana. Hapo ndipo nyota ya Yesu ilitokea, na kila alichoitwa kuja kufanya akakitimiza, baada ya kumshinda na kumchosha shetani kwa siku 40. Kuna vifungo ambavyo hauwezi kuondokana navyo bila kukaa katika uwepo wa Bwana kwa zile siku 40. Na nitakuwa nikiendelea na hili somo wiki ijayo, kwa sababu Tarehe 15 mwezi wa 6 tutakuwa tukianza hii safari, na nisingependa mtu aingie pasipokuwa na ufahamu wa kutosha wa safari hii. Kumbuka, Mungu anautumia mfungo kufungua vifungo vilivyoshindikana katika maisha ya watu wengi, na ninakuombea katika jina la Yesu. Sijui ni hali gani unayopitia leo, sijui ni kifungo gani ambacho kimekutesa kwa muda mrefu, lakini nataka nikuhakikishie hamna kifungo kinachoweza kushindana na wewe kukaa katika uwepo wa Bwana. Anasema bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Unahitaji nguvu ya kushinda kinachopambana na wewe, na unapomgoja Bwana kwa muda wa kutosha, hasa siku 40, hamna kifungo kitakachobakia. Na unisikilize, ni siku 40 za kufunga kuanzia asubuhi mpaka 12 jioni, na kisha unafungulia, na hatimaye hizi siku 40 unakuwa na muda wa maombi, unakuwa na muda wa kusoma neno, na unakuwa na mwongozo maalum wa maombi ambayo Mungu atakuwa amenipa kwa ajili ya kulisaidia kanisa kuomba na kujifungua ili kumiliki miliki yako. Ninaamini katika jina la Yesu tutaendelea na hili somo Jumamosi ijayo, na Mungu akubariki. Tunapomaliza leo, nataka nikukaribishe ndugu wewe ambaye haujampa Yesu maisha yako. Nataka ujue ya kwamba mwaliko huu ni kwa wote tu waliookoka, ambao Yesu Kristo tayari ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yao. Nataka nikupe nafasi ndugu mtazamaji leo, wewe ambaye haujaokoka. Maandiko yanasema maombi ya mtenda dhambi ni chukizo mbele za Bwana, lakini unapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maombi yako yanapata kibali mbele za Bwana. Nataka urudie nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninakupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa leo na kunisamehe dhambi zangu katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Naamini ndugu mtazamaji, kuna kanisa karibu na wewe ambalo unaweza kutafuta ukajiunga nalo, na kama uko hapa Dar es Salaam kuna namba zetu pale chini kwenye screen, unaweza kuzifuatilia hizo namba. Na hata wewe ambaye ungependa kuwa sehemu ya mfungo ambao tunakwenda kuanza tarehe 15, kuna namba ya WhatsApp imeandikwa mfungo, alafu mbele namba ya WhatsApp. Hiyo namba ndio itakuwa na maelekezo ya namna tutakapoingia katika huo mfungo, itakusaidia kufuatilia ili wewe ambaye ungependa kushiriki katika mfungo huu ukaweze kujiunganisha na kile ambacho Bwana ametuandalia katika majira haya yaliyo mbele yetu mwezi wa 6, hata tunapoingia katika majira mapya nusu ya pili ya mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Please hakikisha kwamba unafuatilia ili ujue hatua kwa hatua, hata mwongozo wa maombi ambao tumeuandaa ukaweze kupata. Wale ambao mko na WhatsApp number mnaweza kutusaidia kufuatilia ili ushiriki kamilifu katika kila ambacho Bwana ametuandalia katika majira haya ya kumtafuta Bwana. Kumbuka kitu kimoja, ya kwamba kizazi hiki ni kizazi cha wale ambao wanamtafuta Bwana. Hao ndio watakaoona ushindi ambao Mungu ametuandalia katika siku hizi za mwisho. Una sadaka yako ungependa kuiachilia katika madhabahu haya, ninaibariki leo katika jina la Yesu. Ninaomba mbingu zako zifunguke, Mungu akutane na mahitaji yako leo katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayeumwa pia, nyosha mkono wako leo, ninakutamkia afya, ninakutamkia uponyaji, ninakutamkia kufunguliwa. Kila pepo unayenisikia leo, toka ndani ya mtazamaji wangu, ninakuweka huru leo katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Na somo letu litaendelea Jumamosi ijayo ili tusaidie hata kabla tujaingia tarehe 15 katika mfungo huu. Ni muhimu sana uelewe namna ya kwenda ili usiingie tu katika kitu ambacho hauna ufahamu wa kutosha. Mungu akubariki. Utaendelea kutufuatilia kwenye social media zetu ili ukaweze kuona ni mwongozo gani tulionao kulibariki kanisa hata kupitia haya maombi ya siku 40 ya Ukombozi na kumiliki milki zako. Mungu akubariki hadi wiki ijayo. Ni mchungaji Emanuel Simiyu Muchuta kutoka Redeemers Assembly Church Mission hapa Dar es Salaam Michungwani. Mungu akubariki hadi wiki ijayo. Bye, na Yesu akubariki.